Mwana na Roho Mtakatifu. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na kwako pia. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo inaendelea kutujalia sisi, hasa wanajumuiya ya Mtakatifu Petro. Lakini pia tunaendelea kumshukuru kwa yale yote ambayo amekuwa akitukirimia. Na tunapomshukuru huyu Mungu, basi tunaendelea kumuomba tena ili aweze kuwa nasi, hasa siku hii ya leo tunapokumbuka siku ambayo ni ya pekee, hasa huyu somo wetu. Na mara nyingi pengine tumeshindwa kuishi kadri ya yale mafundisho ambayo yeye mwenyewe aliachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ili sisi sote ambao ni wafuasi wa Mungu tuweze kuwa wafuasi kamili. Na huyu Mtakatifu Petro, kama anavyofahamika, yatolea maisha yake hasa katika kusimamia imani. Alikuwa ni mtu wa imani, japo tunaambiwa kwamba alihangaika sana, hasa alipokuwa akitaka kuonyesha kwamba yeye ni mfuasi kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Saya umbula alolebile memory vile uiwumba bina uimule socket yamba on. Socket yekyo kamera. Aito.
Kwa hiyo alipitia mahangaiko makubwa ya kuweza kutambua ule ukuu wa Mungu. Nasi katika maisha yetu ya kila siku huwa kuna nyakati tunajikuta katika mahangaiko ya namna hiyo, mahangaiko ya kumfahamu huyu Mungu, mahangaiko ya kuishi kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi tunapaswa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na katika misa hii tumkumbuke Enzio Marangoni aliyeitwa na Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kumjalia pumziko la milele. Tukifahamu sisi ni wadhaifu machoni pa Mwenyezi Mungu, tuanze kwa kujuta dhambi. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa nimekosa, mimi nimekosa. Bikira daima siku zote, nanyi ndugu zangu, niombeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakuomba usikubali tupatwe na maafa yeyote sisi tuliosimikwa juu ya mwamba wa imani ya Mtume Petro. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Mimi ni mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo. Ni somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 4.
Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Wewe ndiwe Petro, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ni Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi aya ya 19. Tusimame wote kwa mashangilio.
Bwana awe nanyi. Somo.
Katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura 16 mstari wa 13 mpaka 19. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanadamu kuwa ni nani? Akasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Sifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema tangia mwanzo kwamba leo tunafanya sherehe, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe kwa ajili ya kumbukumbu ya ukuru wa Petro Mtume ama Petro Mtakatifu. Tunaambiwa kwamba ni sherehe ambayo ilikuwa ikiadhimishwa ikiwa na lengo la kukumbuka yale makuu ambayo Mtakatifu Petro yeye mwenyewe aliyaishi. Na kama tunavyofahamu kwamba Mtakatifu Petro alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi wa kwanza kuitwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kuitwa na Bwana wetu Yesu Kristo, Mtakatifu Petro hivyo akaona ilikuwa ni vema kuweza kuishi na akifuata yale mafundisho ambayo daima Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akimwelekeza. Na huyu Mtakatifu Petro anaonekana kwamba alikuwa ni tofauti pengine na wanafunzi wake Yesu, pengine kwa sababu ya umri aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Kwa hatuwezi kumfananisha Mtakatifu Petro na mwanafunzi wa Yesu kama Yohane ama John. Mbele yake Mtakatifu Petro, yeye kama baba wa familia ambaye alikuwa akijishughulisha kama mvuvi, na baada ya kuona yale ambayo Mwenyezi Mungu alimtendea hasa katika kazi zake zile za uvuvi, aliona hamna budi kuendelea kubaki nyuma, badala yake kuitikia ile sauti ya Yesu iliyokuwa ikimuita na aweze kuwa mfuasi au aweze kuwa miongoni mwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mtakatifu Petro tunavyomuona katika historia na tunavyomwangalia hasa katika maandiko matakatifu, alikuwa ni mtakatifu ambaye alikuwa ni wa pekee. Alikubali kuacha vyote kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, na alifanya haya yote kwa sababu alisikia sauti ya Yesu mwenyewe ikimuita ili aweze kuwa mfuasi wake. Na fadhila ambazo tunaweza tukajifunza kutoka kwa huyu Mtakatifu Petro, kwanza alikuwa ni mtakatifu Ambaye daima alikuwa shupavu. Alikuwa shupavu, lakini pia alikuwa mtakatifu ambaye pengine alionyesha kutokuamini, na katika hali yake ya kuonyesha kutokuamini yale yaliyokuwa yakitendeka ama yakifanyika, basi alipenda sana kujua mambo. Na ndio maana wengine wanasema alikuwa ni mtakatifu ambaye kwa lugha kawaida, hasa kama Waswahili, sasa tukasema kwamba alikuwa ni mtakatifu ambaye alikuwa ni kiherehere. Kiherehere kwa maana ya kuwa yeye alikuwa anapenda kudadisi, na pale ambapo Yesu alikuwa akiwauliza wenzake juu ya mambo fulani, yeye alikuwa ni wa kwanza kuweza kujibu. Pengine katika mila na desturi za Kiyahudi, mtu aliye mkubwa ndiye alikuwa anapewa nafasi. Pengine kama swali linaulizwa, basi huyu aliyekuwa ni mkubwa kushinda wote, basi ndio aliyepaswa kuweza kutoa majibu. Kama mtu ambaye alikuwa na mahangaiko ya kutokuamini, kutokuwa na imani. Lakini pindi baada ya kufunuliwa na kuona kile ambacho alikuwa anakikusudia kukielewa kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi alikuwa tayari na kuweza kuishi maisha kama mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo Mtakatifu Petro mimi nilimpenda zaidi kwa karama yake hiyo ya kupenda kujaribu mambo. Ndio maana tunaambiwa kwamba anapoona Yesu, wanapokuwa chomboni na Yesu, kadri tunaposoma maandiko matakatifu, wanapokuwa chomboni na Yesu wakisafiri, na baadaye ghafla wanaona mtu anakuja akitembea juu ya maji. Na Mtakatifu Petro baada ya kuona kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anakuja akitembea juu ya maji na wao wakiwa kwenye boti, na baada ya kukumbwa na shida baada ya bahari kuchafuka, tunaona kwamba walimgundua Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuwa akitembea juu ya maji, naye Mtakatifu Petro alipenda aweze kutembea juu ya maji kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa akifanya. Na baadaye, baada ya kufanya hayo, basi na yeye anajaribu kutembea, lakini baada ya kushikwa na woga kwa kiasi kikubwa, basi anaanza kulalamika kwamba anazama, na baadaye Yesu anamshika na anamsaidia, na badala yake basi yeye anaonyesha ule ukomavu kwamba kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akikifanya, naye alikuwa tayari kujifunza, alikuwa tayari kufanya kama vile vile Yesu alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo tunapomwenzi Mtakatifu Petro ambaye ni somo wetu, tunapaswa kuwa na moyo ule wa kujaribu, na unapojaribu inamaanisha woga unaweka pembeni. Lakini pia Mtakatifu Petro tunaona alikuwa muda mwingine anakuwa miongoni mwa watu wanaopenda kukata tamaa. Sasa tunaposoma maandiko matakatifu, nafikiri katika Injili ya Luka tunaona Mtakatifu Petro akiwa na wenzie kwamba wamelala wakivua, wakihangaika, wakitafuta samaki, wakivua, lakini waliambulia patupu. Na baada ya kuambulia patupu, basi huyu Yesu anajitokeza, na baada ya kujitokeza anawaambia, sasa naomba mtupe nyavu baharini na mkavue. Basi anamwambia Bwana mkubwa, tumelala tongo macho, tumelala tukivua, lakini hatukupata kitu. Lakini Yesu anamwambia tweka mpaka kilindini. Lakini baada ya kusikia yale maneno ya Yesu ya kumsisitizia kwamba nenda ufanye vivyo hivyo, basi Mtakatifu Petro anafanya hivyo, na baadaye tunaambiwa kwamba walipata samaki wengi wa kupindukia ambao walikuwa hawatarajii kuwapata. Kwa tunaona kwa namna nyingine Mtakatifu Petro alikuwa ni msikivu. Kuna wakati tunakuwa wasikivu, kuna wakati mwingine ule usikivu unapotea kabisa. Na pale ule usikivu unapopotea, je, tunasikiliza hii sauti ya Yesu Ikituelekeza kwamba tufanye yale ambayo tulikuwa tunakusudia au ambayo tulikuwa tumemwomba Yesu tuweze kufanya, au tunajikuta tunafanya mambo mengine. Kwa siku hii ya leo tunaposherehekea sikukuu hii ya Mtakatifu Petro, basi ni siku ambayo tunapaswa kuendelea kujiweka chini mwa maombezi yake ili aweze kutujalia nasi tuweze kuwa wasikivu. Lakini tunaambiwa pia Mtakatifu Petro alikuwa ni mtu ambaye japo alikuwa ni mzee, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nguvu za kipekee. Na hasa tukikumbuka hasa katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaambiwa yeye na Yohane akiwa na wale wakina mama, wanapoambiwa Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, basi tunaambiwa Yohana alitimua mbio mpaka kaburini, lakini kwa ajili ya mila na desturi za Kiyahudi basi hakuweza kuingia pale kaburini. Hatimaye alimsubiri mzee akaja, na baada ya kuangalia, na wakati wanaendelea na zoezi hilo la kuangalia kile kilichotokea, basi tunaambiwa ni Mtakatifu Petro ambaye alikuwa kinara. Kwa tunaposherehekea ukuu ama ukuru wa Mtakatifu Petro, tunaangalia yale ambayo aliyaweza kuyatenda. Lakini japokuwa kuna sehemu nyingine ambayo pia huwa tunamwangalia Mtakatifu Petro katika upande mwingine, hasa pale ambapo anaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hasa wakati Yesu anapovumilia mateso, akasema mimi sio mfuasi wa huyu Bwana. Nasi katika maisha yetu ya kila siku kuna wakati tunakana imani zetu. Imani kama tunavyoifahamu ni imani ambayo sisi wenyewe tunaitafuta ama tunarisishwa, na tukisharisishwa ama tukiitafuta, tunapopokea zile sakramenti za mwanzo, sakramenti za kutuingiza katika kanisa takatifu na tukamkiri Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, kuna nyakati ambazo tunaenda vizuri sana, kwa maana kutenda na kuishi maisha yanayompendeza ndugu na jirani zetu na Mwenyezi Mungu, na kuna wakati mwingine tunaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa ile tabia ya kuweza kuenda kinyume na maandiko matakatifu pengine haikuanza leo. Kuna watu walikuwa na chembe chembe hizo tangia mwanzo, na ndio maana tunaambiwa kwamba huyu Mtakatifu Petro yeye baada ya kusema kwamba yeye hamfahamu Yesu wala hakuwahi kuwa mfuasi wa Yesu wala pengine hafanani nao, tunaona kwamba baada ya kujirudi na kuona kwamba kila alichokuwa amekifanya kilikuwa kistahili machoni pa Mwenyezi Mungu, basi aliamini kisawasawa, na kuamini kwake imani yake haikuweza kuregarega. Ndio maana Yesu anatambua kazi, anatambua majitoleo aliyoyatoa huyu Mtakatifu Petro. Nasi katika maisha yetu ya kila siku, hasa katika maisha yetu ya Kristo ya kila siku kama Wakristo, tuangalie, je, majitoleo yetu yakoje, hasa katika kanisa, hasa katika shirika, hasa katika familia zetu. Pengine unaweza kukuta katika familia zetu wakina baba tunashindwa kuwa vichwa, ama pengine wakina mama tunashindwa kuwa waaminifu, ama pengine watoto nao tunashindwa kuwa waaminifu na tunashindwa kuwa na kile ambacho daima Mwenyezi Mungu anatuasa tuwe nao. Lakini tunapoangalia maisha ya Mtakatifu Petro, inapaswa kuwa chachu na mwanga kwetu sisi. Lakini Mtakatifu Petro huyo, tunaposoma maandiko matakatifu hasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona kwamba baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi waliwezeshwa mitume wote baada ya kuvuviwa na Roho Mtakatifu, waliweza kwenda kutangaza neno la Mungu. Na katika kutangaza neno la Mungu, basi waliweza kuishi ule moto ambao Yesu mwenyewe aliuanzisha na ambao aliusema kwamba atauishi. Hasa tunaporejea na kusoma maandiko matakatifu, hasa katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka Sura ya 4 mstari wa 19, wa 18 mpaka 20. Lakini pia tunaposoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 61 ambapo tunasikia maneno ya Mungu.